Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nimekuwa nikikusogezea hatua kwa hatua yale ambayo yanaendelea kushika hatamu. Kumbuka vita hivi vimekuwa kama vinaelekea ukingoni, lakini vinakwenda kuanza upya. Vinaelekea ukingoni, vinakwenda kuanza upya, kwa sababu ni vita ambavyo vinaonekana vina maslahi ya wengi. Kumbuka eneo lolote ambalo vita vitaibuka, basi lazima kuna wenzetu tunaoita mabeberu ambao huwa wanaingia pale kwa ajili ya kupata maslahi. Wapo ambao wanauza silaha kwa Ukraine, wanapata maslahi. Wapo ambao wanauza satellite kwa Ukraine, wanapata maslahi. Wapo ambao wametoa wakufunzi wao bobezi, wanakwenda kuwafunza wanajeshi wa Ukraine, wanapata maslahi. Sasa hawa ni watu ambao vita hivi vikimalizika hii leo, kuna uwezekano wa kupata hasara. Tayari washaanza kuingiza fedha kwa ajili ya mataifa yao kupitia Ukraine. Na Ukraine yeye hili alioni, bali anachokifanya sasa hivi kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky inaitwa ni kama kujitoa muhanga, kwamba liwalo na liwe. Sasa hivi ndani ya Ukraine watu wanawekewa vikwazo kweli kweli, wale wakosoaji wa serikali wanadhibitiwa kweli kweli, wengine wanafungwa magerezani. Hata rais aliwahi kuwa rais wa Ukraine ambaye ndo alimkabidhi kijiti Volodymyr Zelensky, namzungumzia Petro Poroshenko, naye mara baada tu ya kumkosoa Zelensky anapitia katika wakati mgumu mno. Tumezoea kwenye baadhi ya nchi za Kiafrika viongozi wastaafu wanakuwa wanachukuliwa kwa haiba, hata kama wakikosoa wanachukuliwa vizuri, lakini wenzetu viongozi wastaafu wanapitia changamoto kweli kweli, ikiwemo kwa Ukraine. Lakini mzizi wa vita hivi ili umalizike, kumekuwa na mengi sana ambayo yanazungumzwa na wataalamu wa diplomasia. Wengine wanadai ili vita hivi viweze kumalizika, Ukraine, Urusi aamue jambo moja, moja kwa moja tu aende akamshambulie Ukraine mpaka mwisho na kumkamata Zelensky, vita hivi viishe. Wengine wanasema akifanya hivyo kutakuwa na athari, kwa sababu Ukraine licha kwamba anaonekana anaendelea kupambana na Urusi, lakini nikwambie kwa upande wa Urusi, Urusi hapigani na Ukraine, maana Ukraine ni moja taifa dogo sana kiulinzi, kisilaha, kila kitu hamzidi Urusi hata nusu hamfikii. Lakini ni kwamba Urusi anapigana hivi vita taratibu, kwa sababu hapigani pekee na Ukraine, anapigana na mataifa mengi ya Ulaya ambayo amepeleka mamluki, kila saa anapeleka silaha, anapeleka vitu mbalimbali, ambapo taratibu anapambana nao. Na amekuwa pia kwa upande wa Urusi amepata faida kubwa sana katika vita hivi. Faida mojawapo ni kuweza kuimarisha jeshi lake. Kuna moja ya hotuba ikiwemo ya eneo la Valdai ambayo rais wa Urusi Vladimir Putin alizungumza. Alisema kupitia vita hivi wamepata namna ya kuboresha jeshi lao liweze kuwa imara zaidi, vifaa vyao, na wamefanikiwa kuwajua Ulaya in and out, wamefanikiwa kumjua Marekani in and out, kwamba Marekani anaogopeka kwa nini, Marekani ana nini cha siri zaidi cha kunizuia mimi. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni Marekani kaficha moja tunasema karata yake ya siri tu ambayo ni nuclear, ambayo pia naye Urusi anayo, na Urusi ni moja taifa ambalo linaongoza kuwa na vichwa vingi vya nuclear. Sasa ukitazama kwenye nuclear tu ni eneo ambalo hapo bato ndo ipo, na ni ngumu sana Marekani kutoa nuclear kumpa Ukraine ili amshambulie Urusi. Lakini Urusi amefaidika kwa mengi sana, na ndio maana sasa hivi nchi za Ulaya zina haha, ikiwa na maana ya kwamba wanahofia kwamba kama Urusi ataamua kufanya lolote, basi Urusi anaweza akaachia baadhi ya makombora ambayo yana uwezo kwenda kuharibu Ulaya nzima, yakafanya Ulaya nzima kuwa chini na juu na kuteketeza kwa namna moja namna nyingine. Lakini sasa hivi askari mmoja wa Urusi ana uwezo wa kudhibiti askari takriban 1000 wa Ulaya, kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa na moja ya taasisi ambayo ni chombo cha habari cha huko huko nchini Urusi. Sasa hii hawajaweka hadharani kwamba ni nini hasa wanazingatia, lakini mimi nimeichukua kama ikiwa ni moja ya kuongeza morali, lakini pia labda kuna uwezekano kwa sababu ya hivi vita ambavyo vimeweza kupiganwa. Lakini cha msingi na cha muhimu ni lini vita hivi vitafika tamati? Hapo ndo maswali yameendelea kubaki. Ukraine naye pia licha ya kupata hasara, wanajeshi wake kuuawa, na kwenye hili nikwambie hivi, tunapozungumzia wanajeshi wa Ukraine wanauawa kwa wingi, sio kwamba Urusi hakuna wanajeshi wanauawa, wapo na takwimu zipo, lakini kwa Urusi wanauawa kwa uchache sana. Kwa mfano katika yale matakwa mara baada ya Putin kukutana na Trump, kulikuwa kuna matakwa ya kwamba tufanye vitu hivi na hivi na hivi kuelekea kupata mazungumzo ambayo yataleta amani. Mojawapo ya swala ilikuwa ni kubadilishana mateka. Ukraine alitoa mateka 1000, Urusi akatoa mateka 1000, wakaenda sawa.
Ikaja swala zima la kukabidhi maiti. Urusi alikabidhi maiti za watu 1000, Ukraine akakabidhi maiti za watu kama 80. Sasa unaona gap iliyoko hapo baina ya Urusi na Ukraine. Na ndio maana kila mara anapokuletea taarifa na kuambia kwamba wanajeshi wa Ukraine wanauawa kwa wingi, wanauawa kwa wingi. Unaweza kuwa unajiuliza mbona wa Urusi useme? Ni kwa sababu wa Urusi ni kwa uchache sana, lakini kwa namna ambavyo wanajeshi wa Ukraine wanauawa kwa wingi, hiyo haijawa jambo la kumtia hofu Zelensky hata kidogo. Wengi wanamtizama Zelensky kama tayari mtu ambaye mwenye uchu wa madaraka, kwamba hapatwi tena na wasiwasi kwa namna ambavyo watu wake wanauawa, ikiwemo askari wake. Na tunapozungumzia askari ni wale watu ambao wanalinda mipaka, ni jeshi asilia ambalo wamechanganya na jeshi la polisi, lakini wamechukua watu wa magereza, wamechukua raia na raia sasa hivi wameshusha umri. Raia wanachukuliwa kuanzia miaka 18 kwenda vitani, ambao wengine ni wadogo hawajui na mengineyo mengi. Na Urusi yeye sasa hivi ameendelea kupokea mateka wengi zaidi ambao ni wa Ukraine. Kwa sababu gani? Kwa sababu askari ambao wanachukuliwa wa Ukraine wanakwenda kupigana na Urusi kwenye maeneo ya Donetsk, Zaporizhzhia, Kherson na maeneo mengine ambayo Urusi anaendelea kuyakomboa, ikiwemo kuna eneo la Odranoe aliweza kulikomboa hivi karibuni, na hata anavyozungumza pia sasa hivi eneo la Novovasilevka ni moja eneo ambalo pia Ukraine ameweza, Urusi ameweza kulikomboa. Sasa ukitazama watu ambao wanapelekwa kule ni wanajeshi ambao bado hawajaiva, kwa sababu kuna sheria kuandikisha raia kijeshi, wanaume wanachukuliwa na wanawake pia wanaojitolea wanakwenda. Sasa wanachokosea Ukraine, wanakwenda kuwapa mafunzo kidogo tu, namna ya kushoot, namna ya kustruggle, sasa ya kupambana. Sasa ukiangalia kwenye namna ya kufight, kumbuka kwenye kupigana sio kitendo cha kufundisha mtu wiki moja aende akapigana na mtu ambaye amejifunza kupigana ndani ya mwaka mzima. Sasa anapowafundisha kwenye kutumia silaha ndani ya wiki moja, anawachukua wanaoonyesha bidii, anawachukua moja kwa moja, anawapeleka kwenye uwanja wa kivita. Na akiwapeleka kwenye uwanja wa kivita, makamanda wale wanaongoza zile brigade wanawachukua, wanawapeleka mstari wa mbele. Wakiwapeleka mstari wa mbele, wale askari bado wana ule tunasema kama ni mtoto tunasema bado ana maziwa, yana harufu ya maziwa ya mama. Kwa mantikio ni kwamba wanapopelekwa mstari wa mbele hawana ujuzi wote wa kupambana na mengine mengi, wanakuwa au wanageuka chakula cha mizinga ya Urusi. Sasa wengi mara baada ya kupelekwa mstari wa mbele wamekuwa wakijisalimisha, wanajisalimisha wenyewe kwa jeshi la Urusi kwa sababu wanaona wamegeuzwa kuwa chambo na watauawa kwa haraka sana. Kwa mfano ninavyozungumza, takwimu ambazo ninazo mpaka siku ya tarehe 7 Oktoba 2025, Urusi aliweza kukomboa maeneo mawili, na eneo la kwanza ambalo alikomboa ni lipo eneo la Novovasilevskoe ambalo hilo ni eneo la Zaporizhzhia, lilikombolewa na kikosi cha mashambulizi cha upande wa mashariki. Lakini pia kuna makazi ya Fyodorovka ndani ya Donetsk People's Republic yaliweza kukombolewa. Sasa ukirudi kwa upande wa ukombozi huu ambao Urusi ameufanya, ulileta hasara kwa jeshi la Ukraine kubwa sana. Ukichukua kwenye battle group zote ambazo Urusi anazo za mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, kati, ilipelekea Ukraine kwa siku moja kupoteza askari 1355. Askari 1355. Na hawa ni askari ambao waliweza kuuawa. Lakini hawa sio kwamba wameuawa wote kwenye eneo moja kama nilivyokueleza awali. Kuna battle group nyingi ambazo vita vinaendelea. Kwa sababu ukitazama kwa mfano kwenye upande wa battle group ya North, wao walifanikiwa kuua askari 225 na silaha nyingine mbalimbali. Hapa nimezungumzia tu ile askari. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa battle group nyingine, ipo ambayo iliua askari 415, ipo ambayo iliua askari 80, ipo ambayo iliua askari 170 kwa upande wa Russia Battle Group North. Ipo ambayo pia imeua askari takriban 170. Kwa hiyo ukitazama, ukijumlisha yote hii katika haya maeneo yote ambayo vita vinaendelea, kwenye eneo la Lipetsk, huko Reznikovo, Volchansk, Chagnovka ndani ya mkoa wa Kharkov na mikoa mingine mbalimbali kama kwenye makazi ya Alexeyevka huko Sadk, Krasnopol, Kondratovka kwenye mkoa wa Sumi.
Unakuja kupata idadi ya askari ambao wanauawa kwa siku ndani ya Ukraine ni wengi. Lakini Zelensky amekuwa bado roho yake haina huruma, roho yake bado inaendelea kukamatia madaraka. Ana kikubwa ambacho au eneo ambalo anajifichia ni eneo la kusema anapambania taifa. Sasa kwenye kupambania taifa askari wanaendelea kuuawa hau. Na ndio maana sasa hivi kwa takwimu mbalimbali zinazotolewa ndani ya Ukraine, watu wengi wanataka vita viweze kumalizika, watu wakae kwa amani, umoja, upendo na mshikamano. Raia wengi zaidi ya 70% ya raia wa Ukraine hawataki tena taifa lao liendelee na vita. Wanataka amani, kwa sababu watu walitegemea awali wangefanikiwa, lakini hawakufanikiwa. Na kwa mtu ambaye ulikuwa unafuatilia vita hivi, nikwambie ni vita ambavyo vyombo vya habari vya kimagharibi kwa kushirikiana na mabwana zao magharibi wanaita ni uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Lakini kwa sisi tunaofahamu kisa hiki kwa kina na bila kuegemea upande wote, tunasema ni operation maalum ya Urusi dhidi ya Ukraine. Operation ya Urusi ya kukomboa ndugu zake. Ndugu gani hao? Ni katika yale maeneo manne ambayo tayari eneo la Zaporizhzhia, Kherson, kuna Donetsk, kuna eneo moja hapo ambalo kiujumla lile ni maeneo ambayo au mikoa ambayo ilikuwa ina Warusi wengi. Sasa ilikuwa kunaonekana kuna kama ubaguzi na mengineo mengi ambayo ilikuwa inaendelea kule. Kwa hiyo ikapelekea Urusi kuleta mazungumzo yakakataliwa. Mmoja viongozi waliowahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza wakamchochea Zelensky, ingia vitani tutakusaidia na nini na nini, na mambo yakaenda hivyo. Kwa hiyo mambo yalienda mrama, hayakuweza kukaa sawa, na ndo mpaka sasa hivi vita vinaendelea. Lakini yote kwa yote, cha msingi na cha muhimu ni kumwombea sasa huyu kiongozi wa Ukraine akubali matakwa, vita viishe, kwa sababu hataki kumaliza vita hivi. Maana yake akisema leo hii anasalimu amri mabwana zake, nikiwa namaanisha washirika wake, wenza wake upande wa Ulaya, wao watakuwa wameshindwa vita dhidi ya Urusi. Na ni kitu ambacho hawataki kwenye vitabu iandikwe historia hiyo kwamba Urusi aliwahi kupigana vita ambavyo Ulaya walishiriki, AU, NATO walishiriki, alafu hivyo vita Urusi akashinda. Kwao itakuwa ni fedheha kwa vizazi vyao, na mzungu hataki fedheha namna hiyo. Mwafrika anaweza kukubali kusema okay, basi tumalize, mambo yaende sawa, lakini mzungu hataki hiyo. Sasa amekutana na jamii nyingine ya Warusi ambao nao pia hawataki hiyo, ndio maana hapa kumekuwa na mvutano unaoendelea. Kwa hiyo kama leo hii Zelensky akisema sawa twendeni, basi nakwambia haimaliziki saa 24, vita vimeisha na amani itarudi kama kawaida. Lakini shida ni historia itakayoandikwa, kwa sababu historia inazungumza mengi. Wazungu hawataki ifike mwaka 2050, 2099 historia ije kusomwa na mtoto wa kizungu kwamba Ulaya kupitia NATO waliwahi kushindwa vita na taifa moja la Urusi, licha wao wameungana mataifa zaidi ya 40 kupigana na taifa moja wakashindwa kuliteketeza. Hiyo hawataki. Ni namna gani ambayo Ulaya wanawaza waweze kuweka mifumo, mipango ili vita hivi viishe na wao image yao iweze kuwa safi. Hapo ndo inasababisha akili zao kuhusu kupata msuguano, na ndo maana vita hivi vinaendelea, vinaendelea na vinaendelea. Lakini cha msingi na cha muhimu kumwomba Mwenyezi Mungu hawa watu wasiingie kwenye vita vya tatu vya dunia, amani itawale na mambo yaweze kwenda sawa mno, na tuendelee kuwaombea ndugu zetu wa Ukraine waweze kukaa kwa amani kabisa na Mungu awape nguvu, lakini pia na Warusi wanaokumbana na vita Mungu awape nguvu, lakini pia kule Israeli, ndugu zetu wa kwenye eneo la Gaza kule Palestina maendeleo yaweze kuwa hivyo. Ukirudi kwa Afrika pia huku maeneo ya Sudan maendeleo yaweze kuwa hivyo, kule Kongo vita viweze kukoma. Ukirudi pale katika eneo la Somalia pia vita viweze kukoma. Ukirudi kwa ndugu zetu kule Nigeria kuna maeneo pia ni changamoto. Ukirudi kuna maeneo ya Syria ni changamoto. Yani cha msingi na cha muhimu kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutilia amani na watu wapate mioyo ya nyama ile ambayo ataweza kujua ubinadamu ukoje na vita sio jambo zuri. Kumbuka pia shetani yupo kazini. Shetani yupo kazini katika kupata sadaka, kupata damu za sisi binadamu ambao Mwenyezi Mungu ametuachia milango ya kuweza kuhakikisha basi tunatoboa na kuweza kuona pepo iliyo njema kweli kweli. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Mimi ni Richard Shorais, Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.